Amen. Warumi 8 mstari wa 37. Nataka tusome pamoja. Sema amina. Nataka tusome pamoja. Tena ngoja nikuje huko ili tusome pamoja. Warumi 8:37. Biblia inasema, tutasoma pamoja. Amina. Lakini katika mambo hayo, jamani, lakini katika mambo hayo, lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda, tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie katika mambo yote unashinda zaidi ya kushinda. Mwambie katika mambo yote unashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyekupenda. Pigie Bwana Yesu makofi. Biblia inasema katika mambo yote, ni jumla ya mambo yote, yawe mazuri, yawe mabaya, yawe yanakuliza, yawe yanakusababishia uchungu, yawe yanakufanya ukose pesa, yawe yanakufanya ukose amani, yawe yanakukosesha furaha. Bible inasema tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye. Maana yake ni kwamba wale wanaofikiria kwamba maisha yako yote yatakuwa ya kulia, hayatakuwa ya kulia. Kuna wakati yatakuwa maisha ya furaha. Si kuna mtu ananielewa? Leo kusema kwamba hakuna wakati unaodumu. Sasa hivi hapa tunaonana ni mchana, lakini kuna usiku utakaoingia ambao bila tochi utembei kama kuna giza, ambao bila tochi huwezi kukaa kama hakuna taa. Katika vyote ambavyo tunakutana navyo, sisi tumeandikiwa kushinda. Amina, amina, amina. Wana Kalvari, amina. Wakati tunaanza kujenga hapa, walisema kwamba hawa hawataweza kujenga, kwanza ni wachache, labda wakijenga wajenge kanisa kadogo sana. Lakini tulivyoanza, kwa sababu tunajua Mungu amesema kila kazi aliyoianzisha ataikamilisha. Leo wanabaki midomo wazi. Haleluya! Leo wale waliokuwa wanasema wanaabudia kwenye kanisa la Malingoti, leo historia imebadilika. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Egi, hebu simama, Egi simama, Egi Ezekiel simama nikuone. Sana kupiga ngoma, kipindi hicho hatuna vyombo. Yaani ndiye alikuwa mpiga ngoma. Sasa hivi ni mchungaji kule Karagwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini tunao mziki, amen. Na bado haleluya! Haleluya! Waambie hivi, sisi tunakimbia. Kama nyinyi mnakimbia, sisi tunapaa. Awashe kule. Haleluya! Haleluya! Mgeukie mwenzako, mwambie hivi, kawaambie kama nyinyi mnatembea, sisi tunakimbia, na kama mtajaribu kukimbia, sisi tutapaa. Pige Bwana Yesu makofi.
Unajua hujui kwamba naangalia nini? Mimi naangalia ramani ya kujenga gorofa ya Calvary hapa. Haleluya! Haleluya! Mwambie mwenzako shida ni kusimama. Mwambie tatizo ni kusimama. Hakuna wa kutusimamisha. Mwambie mwenzako hakuna wa kutusimamisha. Wanaloga hatulogeki. Wanatushitaki hatufungwi. Wanatuvizia usiku hatupige, hatupigiki. Mwambie sasa tumewavumilia sana. Kadiri walivyotutenda tutawatenda na wao. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Unajua mara nyingi ukiwa mpole sana, hapana. Kila kitu kiliandikwa kiasi. Kwa kiasi. Haleluya. Kuna mzee mmoja alikuwa anasema upata tu teta. Teta.
Amen.
Unajua kuna watu wanatuchukuliaga poa eh?
Kweli.
Amen.
Kweli kabisa.
Amen. Wametuma wapelelezi kupeleleza. Kanisa hilo limesajiliwa, wakakuta limesajiliwa, wakanyamaza. Wakatuma wapelelezi kusema jamani, hivi vyombo haviwaki. Haleluya. Haleluya. Huyu mchungaji hakusoma, wakapewa vyeti, wakaona amesoma.
Yes. Yes.
Na bado anaendelea kusoma. Haleluya. Wakatafuta watu ambao hawako vizuri kiroho, wakawaingiza ndani kama maajenti ili wampige mchungaji, wakapigwa wao. Sijui kuna mtu ananisoma. Haleluya. Mama Junior unaendelea, mpige Bwana Yesu makofi. Kamera usinichukue mimi, wachukue hao watu wenye Calvary yao. Haleluya. Ay, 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 ay. Narudia tena. Wakatushitaki lakini hatukufungwa. Wakatutumia wachawi lakini hawatukulogwa. Wakatuma watu wavunje kanisani lakini bado tunaendelea. Maana yake ni nini? Haleluya. Tutamalizia estate. Simama, simama kwa miguu yako, simama. Mbele nina Achukue kwenye hii sasa. Ninazidi kutembea. Karibuni praise. Maombi huu yasikie, e Bwana. Wakati wale wanaohitaji maombi wapite mbele.